Assalamu alaikum, karibuni katika chaneli yetu ya Queen Shibas Kitchen. Leo tutakuwa na upishi wa Hyderabad biryani. Ni biriani ya kutoka Hyderabad na wanapika kama vile kuichanganya, sio kama biriani ya Zanzibar. Na nimetumia mchele wa Thai ambao wa jasmine, una harufu, unanukia kama mchele wa nyumbani ule tunaoita mpunga mpya. Kwa hiyo wenyewe wanatumia basmati, lakini mimi leo nimependa kutumia mchele huu kwa sababu natamani ule harufu ya nyumbani unavonukia. Kwenye bakuli nimetia mchele vikombe 1.5 kwa sababu tutapika na futari nyingine, kwa hivyo nimepika kidogo tu ili kuweza kupata wali leo, lakini na kuna vyakula vingine. Kwa hivyo kwenye sufuria nimetia mafuta, halafu tutakaanga vitunguu. Kuna vitunguu ambavyo ni kama sita vikubwa, nimeshavikaanga, nimeweka pembeni. Kama utavikaanga kama biriani ya vitunguu vya biriani vya kawaida, nitawekea linki uende ukaone biriani ya Zanzibar tunavyokaanga vitunguu, basi ni aina vile vile utavokaanga. Kwenye sufuria baadaye, baada ya vitunguu kulainika, nimetia thomu na tangawizi niliyoitwanga pamoja. Kisha utaiacha iive kidogo, ilainike. Halafu sasa tutatia na spice zingine. Spice zote nilizotumia nitaziandika chini ili uweze kuziona na kujua vipi kuzitengeneza. Kisha nimechanganya kama hivyo unavyoona, na nimepika ya kuku, unaweza kupika ya nyama, na yote unapika kwa mpiko au kwa aina hii hii inavyopika, ikiwa nyama ikiwa kuku. Halafu sasa nimetia yogurt vijiko 2 vikubwa na nusu. Takoroga pamoja. Hapa unatakiwa utie tungule, yani nyanya, halafu ndo unatia mtindi. Mimi nimetia mtindi wakati nimehafilika kutia nyanya, yani tungule. Sasa hapo nimezitia, haina tatizo, si kitu kikubwa ya kubadilishika kutia mtindi mwanzo. Nimekaanga vizuri zilainike pia na hizo tungule zangu au nyanya zangu au tomato zangu. Halafu sasa nitakuja kutia kuku ili kuweza kutaka achemkie ili ile viungo viingie mpaka ndani. Huyu kuku nilikuwa nisha mtia thomu na tangawizi na pilipili, nakuwa naweka kabisa kwenye freezer, napotaka kutumia natoa tu, akishayayuka natumia. Kwa nimetumia kuku wale wa kuku wakubwa nimetumia nusu tu. Kama ninavyowaambia, na hichi chakula nafanya ni kuwa na vyakula vingine, kwa hivyo sijataka kutumia kuku mzima. Lakini mwezi wa kula mchana unaweza kufanya kuku mmoja au kuku wawili, mwenyewe utavyopenda, utazidisha vipimo. Kisha nimetia chumvi na kuacha kolee vizuri. Na uzuri kumpika kuku kama hivyo mbichi, usimchemshe pembeni ukamtia. Natakiwa awe kama hivyo ili vile viungo viingie vizuri. Ikiwa mbichi viungo vinaingia vizuri. Halafu sasa taacha kidogo akolee vizuri na kumtia. Nimetumia paprika, tatia paprika. Hyderabad biryani ziko aina nyingi, nategemea na design gani mwenyewe utayapenda, lakini hii nzuri sana ya kufanya kuku kumpika mbichi kama hivi na kumchanganya na vitu kumkoleza. Halafu nimetia garam masala na kuchanganya tena vizuri. Nitafunika ili yale maji yake yachemkie, yaingie mpaka ndani ule mchanganyiko tulouanza mwanzo kukanga pamoja na vitunguu. Tafunika ili ipate kuchemkia vizuri na kuiva. Sasa nafunua kukoroga, unaona anazidi kukaukia yale maji yake, na sikutia maji yoyote hapo. Yale maji yake tena yule kuku anatoka na zile vitunguu na tungule tulivyotia, maji yake yanaendelea kumuivisha yule kuku. Hii kwa njia hii anakuwa mtamu na anaiva vizuri sana. Na sasa akashakauka, takwenda kuzima jiko, niweke pembeni, nianze kuchemsha maji ya wali ili tuweze kuikamilisha biriani yetu. Biriani hii haina masalo. Sasa nateleka maji, yakishachemka nitatia na chumvi. Yakishachemka tutachemsha wali wetu, vile vikombe nilivyoviroweka 1.5. Tia mchele hapo ili kuweza kuchemsha.
Uzuri ukiwa na basmati rice, lakini kama nilivyowaambia mimi nimetumia huu wa Thai kwa sababu nataka unukie, ulete different taste. Kwa hiyo baada ya kuiva nimeumwaga maji sasa, nimetia vitunguu mkono mmoja, alafu utamimina wali nusu, ule wali uliochemsha ukaumwaga maji. Pale ukishamaliza kumwaga maji tu utautia hapo nusu. Alafu sasa vile vitunguu utavigawa sehemu tatu. Kisha utatia vitunguu tena, utanyunyiza kama hivyo vitunguu. Alafu sasa utaumalizia ule wali. Hii ni kufanya ule wali upate ladha, upate na rangi ya vitunguu. Utautia wali na utaweka moto mdogo mdogo. Alafu sasa tena utakuja kutia vitunguu vilivyobakia. Hakikisha lakini kuku amewiva na amekauka vizuri sana. Hutakiwi kuwa na maji na rojo, utafanya wali wako uwe umaji unapokuja kuchanganya. Tofauti na biriani ile ya Kizanzibari, na nitawekea link utakwenda kuona vipi biriani ya Kizanzibari inavyopikwa. Halafu hapo nimekata kotmiri, nimetia. Ikisha sasa hakikisha hii sehemu ya pili ya wali nishatia, nimetia vitunguu ile sehemu ya tatu iliyobakia, kotmiri, halafu natia na korosho. Korosho unazikaanga pembeni kidogo, halafu unazitia hapo. Hutakiwi kuzitumia zile zilokuwa roasted, zile roasted zina chumvi na nini, lakini ukipata korosho zile zilokuwa fresh ndo nzuri kabisa. Halafu nimetia zabibu, zabibu kavu nanyunyizia kama hivyo. Halafu unaona kama hivyo nimenyunyizia zile zabibu kavu, tutapokuja kufunikia zitaiva kwa mvuke. Ikisha nimetia rangi ya ile rangi ya zafarani, rangi ya manjano, unatia kidogo na maji, halafu nimenyunyiza. Halafu sasa nimenyunyizia na mafuta, kwa sababu wali wetu baada ya kuchemsha ni kwa mwaga maji, sikutia mafuta, unatia hapo. Halafu nimefunika kwa foil sasa kuivisha kwa mvuke, ili vitu vyote vipate kuingia ile harufu ya biriani, harufu ya yule kuku, uivie pamoja. Halafu sasa napakua chakula chetu tayari. Baada ya dakika 5 kisha funika na kuiva kwa mvuke vizuri. Sasa napakua. Hapa mtanisamehe, nilikuwa najua nachukua video katikati, kumbe nachukua kwa ubavu, lakini at least unaweza kuona jinsi nilivyokuwa na uchanganya. Utauchanganya kama hivyo kidogo tu, huchanganyi sana, na kuanza kupakua kutia katika sahani yetu. Kawaida huwa wanafunika tu, wanapika kwa mvuke, lakini pia unaweza kuutia katika oven ukaufanya uwe uive zaidi, ukauke zaidi na uwe na ukoko kama unapenda, lakini haufanywi kawaida, hawafanyi kuwa na ukoko. Kwa tayari unavyoona nimeshauchanganya, unauchanganya kiasi tu kutoka chini mpaka juu, basi uchanganyi sana kwa sababu hautakiwi wote uwe na rangi, unatakiwa uwe na rangi nyeupe na manjano kama hivyo, na nyingine brown. Basi tayari nishaupakua kutia ndani ya sahani, tayari kwa kuliwa. Kama unavyoona umekuwa mzuri na una harufu nzuri, zabibu zimenenepa kwa vile zimepika kwa mvuke na leo na korosho zimeiva vizuri. Kama utajaribu au utatumia mchele wengine gani, utatuambia vipi wewe umefanya na umeweza kutumia mchele gani. Kama umetumia kama mimi wa Thai, pia utatueleza kama umepata harufu na testi kali uliyopata mimi. Shukran, Ramadhan Karim.